Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Shadrack Enoch, ni mwenyekiti wa timu ya Damu Salama kutoka hospitali ya wilaya Manyoni. Leo tumewatembelea kwenye mkutano huu mkubwa na maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa la TAG, tukiwa na timu pale upande wenu wa kushoto, lakini kwangu niliposimama upande wa kulia, timu ya Damu Salama kutoka hapa hospitali yetu ya wilaya. Leo tumeletwa na jambo moja. Kwanza tumekuja kushiriki mkutano, lakini pili tumekuja kwa ajili ya zoezi la uchangiaji wa damu salama. Awali ya yote tumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya na kuweza kuiona siku ya leo. Lakini pili nishukuru uongozi wa kanisa kwa kuona umuhimu wa zoezi zima la uchangiaji damu na kulipa kipaumbele. Katika maadhimisho haya tulibahatika jana kupata ugeni katika hospitali yetu wa wachungaji na baadhi ya waumini, na tulifanikiwa kupata chupa 17 za damu. Nawashukuru sana. Mnaweza msijue namna jambo la uchangiaji damu lilivyo na uzito, lakini kwetu sisi kama wataalamu ni jambo kubwa sana. Kwa kawaida tumeokoa maisha ya watu wazima 17. Mungu awabariki sana. Lakini watoto ni wengi zaidi ya 30. Kwa sababu chupa moja anaweza kuwekewa mtoto wawili mpaka watatu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini baada ya zoezi lile tulipata mwaliko na tukasema si vibaya tufike, tuje kwenye mkutano huu mkubwa, walau tutoe elimu. Elimu haina mwisho, watu tuweze kusikia na kujifunza, lakini kwa wale ambao watahamasika basi watachangia damu. Asanteni sana. Kwa hiyo vigezo tunavyo ambavyo sio vingi sana, ni vichache. Umri wako tu wa miaka 18 na kuendelea, miaka 60, 65 unatoa damu vizuri kama una afya njema. Lakini uzito pia tunazingatia kilo kuanzia 50. Kama una chini ya hapo utatusamehe. Lakini tuna vitu pale ambavyo tunapima ili angalau katika vigezo mojawapo tunapima wingi wa damu. Mashine tunazo pale, lakini tunapima pressure, tunapima uzito kama nilivyosema. Lakini mwisho wa siku kama kiasi chako cha damu na uzito na umri vinaenda vizuri, utatuchangia damu. Lakini kuna faida, naomba niende haraka kidogo. Faida ziko nyingi, tazisema zile ambazo ni kubwa, na nyingine ukikaribia pale ukituona tutazidi kukupa faida nyingi nyingi. Moja kubwa ni ya kuokoa maisha. Hakuna faida kubwa ya kuchangia damu zaidi ya kuokoa maisha. Ukimtolea mtu ukaenda kuokoa maisha, hiyo ni faida kubwa, sio kwako, hata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini faida nyingine, uhitaji wa damu ni mkubwa sana. Kuna wamama ambao wako kule wanajifungua, lakini wako wagonjwa wanapata ajali, wengine majeruhi, lakini wengine wanaumwa ugonjwa wa sickle cell, anatakiwa angalau waongezewe damu kila baada ya kipindi fulani. Kwa hiyo uhitaji wa damu ni mkubwa. Kwa mwezi tunatumia mpaka chupa 120, 130 za damu. Kwa hiyo tunawasihi na kuwaomba mtuchangie damu. Karibuni sana. Tutakuwepo pale mpaka baadaye. Tuna vinywaji pale, tuna soda, tuna biskuti, tuna maji. Ukija kutuchangia tutakupongeza na tutarudisha kile ulichokitoa kwa mfumo mwingine. Asanteni sana na wanawakaribisha sana.